Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji na mtazamaji wa Ncha Kali Podcast. Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye Ncha Kali Podcast. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye mwendeshaji wa Ncha Kali Podcast. Nikaribishe sana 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 uweze kuwa nasi katika Ncha Kali Podcast ya leo, lakini tunaendelea kukukumbusha ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast ambazo tayari zimekwisha kufanyika kupitia Ncha Kali Podcast kwa kupitia channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kwa jina la ADPlus Swahili. Huko utaweza kufuatilia mfululizo wa podcast mbalimbali ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia Ncha Kali Podcast, na tunaamini ya kwamba utajifunza mengi mengi mazuri kutoka huko. Nimetangulia kueleza mimi naitwa Rajab Msami, ndiye mwendeshaji wa Ncha Kali Podcast, lakini mara zote katika Ncha Kali Podcast tumekuwa tuko na wageni, yani tunakuwa tuna mgeni ambaye tunazungumza naye mazungumzo ambayo yatakuwa yamekusudiwa kuzungumzwa siku hiyo. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa Ncha Kali Podcast, mara nyingi tumekuwa wageni wetu wamekuwa ni mashekh mbalimbali na tumekuwa tukizungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya jamii yanayohusiana na dini yetu adhimu ya Uislamu, na ndiyo maana mara zote tumekuwa tukiwa na wageni ambao ni mashekh. Lakini leo kidogo tutakuwa na utofauti katika meza yetu ya Ncha Kali Podcast. Tuna mgeni ambaye yeye si shekhe, lakini kwa mara ya kwanza katika Ncha Kali Podcast ndio tunakwenda kufanya kitu kinachohusiana na jamii, lakini hakihusiani moja kwa moja na dini yetu adhimu ya Uislamu. Na leo tutakuwa na brother Juma Kilaghai. Leo ndiye ambaye tutakuwa naye katika Ncha Kali Podcast, na kabla ya kwenda kufahamu tutazungumza naye nini, kwanza ni mpe fursa ya kuweza kuwasalimia watazamaji lakini wasikilizaji wa Ncha Kali Podcast. Kaka Juma Kilaghai, karibu sana uweze kusalimia watazamaji wetu.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kifupi sana, labda ueleze watazamaji kabla ya kwenda kuiweka hadharani au kuieleza rasmi anwani yetu ambayo tutakwenda kuzungumza leo, labda kwa kifupi pia uweze kuwaeleza watazamaji, kwa sababu umesikia Juma Kilaghai, wapo ambao wanakufahamu lakini wapo ambao ndio mara ya kwanza wanakuona. Kwa kifupi tu ueleze wewe ni nani, ili hata kile tutakachokwenda kukizungumza leo basi waweze kupata picha kuwa kinazungumzwa na mtu sahihi. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kama ambavyo umenitambulisha, mimi jina langu ni Juma Kilaghai na nina fani nyingi.
Ndio. Hii ambayo imekufanya ukae kwenye kiti.
Nina fani nyingi. Kwa upande mmoja mimi ni mkemia.
Okay.
Kwa upande mwingine ni daktari.
Naam.
Japo sio kwa maana ya MD, kwa maana ya medical doctor as such. Ila ni daktari kwa maana nina diploma ya medical studies.
Okay.
Na certificate ya alternative medicine.
Tiba mbadala.
Tiba mbadala, na ni eneo ninalolifanyia kazi.
Tiba mbadala.
Tiba mbadala. Lakini kwa upande mwingine pia ni mtaalamu wa masuala ya lishe, kwa maana ni certified nutritionist.
Okay.
Sasa kwa muktadha wa tutakachokizungumza leo, nadhani hizi ndio fani ambazo zinahusika zaidi.
Tutaangalia kitakuwa kimekaa wapi. Asante sana brother Juma Kilaghai, na karibu sana katika Ncha Kali Podcast.
Naam.
Mtazamaji unayetusikiliza na kututazama, nadhani umeweza kusikia kutoka kwa brother Juma Kilaghai akijaribu kueleza kofia mbalimbali ambazo zipo kichwani mwake. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na miongoni mwa mambo ya msingi sana ambayo yamekuwa yakiathiri jamii yetu hususan kwa zama tulizo nazo. Na hili si jambo jingine, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na swala zima la lishe. Tumeweza kusikia katika kofia ambazo brother Juma Kilaghai anazo, ametueleza yeye ni certified Aha, yeye ni certified nutritionist.
Nutritionist.
Kwa hiyo yeye ni kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukaiwekaje?
Ni mtaalamu wa masuala ya lishe.
Ni mtaalamu wa masuala ya lishe.
Ya.
Aha, kwa hiyo tunazungumza naye hapa kuhusiana na lishe na tukutoe hofu. Tunazungumza lishe na mtaalamu wa masuala ya lishe kama ambavyo umeweza kusikia. Kaka Juma Kilaghai, tunakwenda kuzungumza na lishe. Tunaamini yeyote anayetutazama hapa, yeyote anayetutazama atakuwa bila ya shaka yoyote anaifahamu lishe, kwa sababu tunaamini mpaka yupo hai anaishi kwa huo umri ambao mpaka ameweza kutazama na kuwa anatuona na akawa na ufahamu wa kutafsiri kile anachokiona, bila shaka ni mtu ambaye anakula, ni mtu ambaye ana lishe si kitu kigeni kwake.
Naam. Ndio.
Labda tu kuweza kutanua ufahamu wa huyu anayetutazama. Mtu akisikia
Naam.
lishe, nini haswa kinamaanishwa zaidi ya kile ambacho mtu anaweza kupata picha kwa haraka kwamba ni kitu, lishe ni swala, ni kitu kinacholiwa, ndiyo lishe yenyewe. Nje ya hapa lishe ni nini?
Kitaalam lishe ni mchakato. Ni mchakato wa kuingiza chochote kile ndani ya mwili kwa malengo ya au kuupa mwili nishati au kuusaidia mwili uweze kujikarabati au kuusaidia mwili uweze kukua. Sasa kinachoingia kwa ajili ya kutekeleza haya majukumu bila kukuletea madhara ya pembeni, basi hicho ndio tunachoita lishe.
Hicho ndicho lishe.
Ndicho lishe.
Okay, kwa hiyo maana yake kwa zaidi kwamba kuna vitu vinaweza kuwa lishe ambavyo viko nje ya chakula. Tutakwenda kuyafahamu mengi zaidi, lakini kwa kifupi tumeweza kuisikia tafsiri au maana ya lishe kitaalamu. Juma Kilaghai, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na lishe, lakini tutaizungumza lishe kwa upana wake.
Naam. Sawa.
Ningependa tuanze na eneo moja la msingi sana la lishe. Mengi tutakuja kuyazungumza baadaye kadri tunavyozidi kuendelea na mazungumzo yetu ya lishe. Kuna kitu kinaitwa lishe bora.
Naam.
Hii ni ipi?
Lishe bora ni ile ambayo inaingia mwilini kutekeleza hayo majukumu ambayo tayari nishayataja, lakini wakati huo huo isikuletee madhara ya pembeni. Kuna vitu vingi sana tunakula
Ndio.
vina mchango katika kutufanya tupate nishati, vina mchango katika kutufanya tukarabati miili yetu, vina mchango katika kutufanya tukue, lakini at the same time vina madhara mengi ya pembeni ambayo kutokana na haya madhara yanapelekea vile vitu visiwe katika kundi la chakula ambacho ni bora au za lishe ambayo ni bora. Kwa hiyo siku zote lishe bora ni ile ambayo itaingia mwilini itekeleze hayo majukumu, lakini wakati huo ikuache salama bila kukuletea madhara ya pembeni.
Hapa ndio kwenye kiini, au hapa ndio kwenye jambo la msingi sana ambalo linaweza likawa limebeba asilimia takriban 60 ya mazungumzo yetu. Tutazungumza mengi sana kuhusiana na lishe, lakini hapa umejaribu kutuelezea vizuri sana sana lishe bora ni ipi, lakini kwa maelezo yako na kwa kile kinachofanyika katika majumba yaliyo mengi, mahoteli yaliyo mengi, katika watu wanapofanya maamuzi ya kuona sasa nipate kitu cha kuingiza mwilini, mwili ukae sawa, kuitafsiri hiyo moja kwa moja inakuwa ni shida kidogo.
Naam, naam.
Vipi mtu ataweza kufahamu sasa, kwa sababu lishe bora inatakiwa pasiwe na madhara ya pembeni. Vipi mtu ataweza kufahamu hiki hakitokuwa na madhara ya pembeni nikikiingiza ndani ya mwili wangu kama lishe, hiki kitakuwa na madhara ya pembeni? Hii elimu hii mtu anaweza kuipataje? Binadamu wa kawaida, kwa sababu kimsingi binadamu yeyote ni mhitaji wa lishe. Kwa hiyo huyu ambaye kwa namna yoyote ile ni mhitaji wa lishe, atawezaje kutambua kwamba hii haitakuwa na madhara, hii itakuwa na hii sahihi, hii si sahihi? Tuanzie hapa kwanza.
Kwanza lazima niseme kwamba watu wanatakiwa wawekeze kwenye kujifunza.
Hili ndio jambo la msingi sana, watu wekeze kwenye kujifunza.
Hilo ndio jambo la msingi. Yani wasitake for granted kwamba wanajua, manake mambo mengi tunayoyafanya leo ni mambo tumearithi tu. Sasa huku kurithi haya mambo kunatuletea matatizo mengi sana. Tunatakiwa tuwekeze kwenye kujifunza, tuweze kujua kama unavyosema ni kipi ambacho ni salama kwangu, ni kipi ambacho sio salama kwangu.
Kwangu
Sio kitu cha dakika 5 au 10 au 20, ni kitu ambacho ni mchakato fulani wa muda mrefu, lakini usioepukika.
kabisa kabisa.
Ukienda kwenye nchi za wenzetu ambao tayari washaendelea,
Ndio.
baada ya kubaini kwamba wamekuwa wakitenga pesa nyingi sana kwa ajili ya matibabu, lakini hazisaidii kama mataifa, hazisaidii sana.
Kama mataifa hapo sasa, kama serikali za haya mataifa. Ndio.
Hela nyingi zinatumika, lakini watu wanaumwa
Na wengine, na watu wanaendelea kupoteza maisha.
na watu wanaendelea kupoteza maisha. Sasa wakaona kwamba labda waangalie shida hasa ni nini. Wakagundua kwamba shida ni kwamba watu hawana taarifa sahihi kabisa kuhusu mambo mengi yanayohusu lishe, kuhusu mambo mengi yanayohusu lifestyle,
Mtindo wa maisha.
mtindo wa maisha. Kwa hiyo wametengeneza programs za hasa katika maeneo ya kazi, kwa sababu unajua masuala ya matibabu mara nyingi yanagharamiwa na waajiri.
Ndio.
Mashirika mengi yanajikuta kwamba yanakwenda yanafika mahala karibu labda nusu ya bajeti ya shirika inaenda kwenye matibabu ya watu, kitu ambacho sio hakina afya kabisa kwa taasisi yani.
Kwenye kabisa.
Unaona, kwa hiyo wakaona kwamba hebu tuandae programs zitakazowasaidia watu wetu kujifunza masuala ya lishe sahihi, mtindo wa maisha na mambo kama hayo, huenda ikasaidia.
Mtindo wa maisha.
Matokeo yamekuwa ni chanya sana. Wamegundua kwamba katika kila dola moja waliowekeza kwenye hizo programs, mrejesho kwa maana ya faida wanayopata aidha kwenye punguzo la zile gharama za matibabu au kwenye wafanyakazi kutokuwa dororodoro. Maana mtu akiwa dorodoro saa nyingine kazini haji, au hata akija hawezi kuwa productive. Sasa wamegundua kwamba wanawekeza dola moja lakini wanaishia kupata labda return ya karibu dola 3. Kwa hiyo shirika lina save hela nyingi sana na productivity, yani ile uzalishaji, tija inaongezeka.
Inaongezeka.
Huku kwetu kwa bahati mbaya hatujafikia hapo,
Ndio.
japo baadhi yetu, hasa mimi mwenyewe nimechukua hiyo initiative muda mrefu sana kujaribu kushawishi wakuu wa mashirika mbalimbali, makampuni mbalimbali, even the government itself, kwa sababu niliwahi kwenda mpaka Wizara ya Afya miaka inaweza karibia 10 kujaribu kuzungumza nao kwamba tubadilikeni, twende upande huu.
Okay.
Hii biashara ya kutenga bajeti ya madawa, vifaa tiba na ni kitu kizuri, lakini jaribuni kuweka mazingira watu wasiugue, ili mwisho wa siku hizo hela zitakazookolewa ziende kufanya mambo mengine.
Kwenye mambo mengine ya kimaendeleo.
Kwa bahati mbaya sana, mpaka leo ile kueleweka sijaeleweka. Sijaeleweka. Yaani mtu anaona amekuelewa alafu anakwambia kuna Workers Council siku ya tarehe fulani tutakukaribisha, tutakupa nusu saa. Sasa nusu saa ndugu yangu, can you do the job? Unaona kabisa haitaweza. Lakini ili usimkatishe tamaa, unaambia nitakuja. Kwa hiyo unaenda pale kwa nusu saa ile unajaribu kuongea machache. Kwa hiyo tutalazimishwa huko mbele ya safari tubadilike, of course, lakini sijui itatokea lini. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunahitaji tuwekeze muda wa kujifunza, na huwezi kujifunza kwa dakika 2 au 3. Inahitaji, maana tunaposema program za masuala ya afya na siha, unamuunganisha mfanyakazi na mtaalamu.
Yaani huyu mfanyakazi muda wote akitaka kujua jambo fulani anawasiliana na yule mtaalam. Mathalan, kuna mtu kanaambia mafuta ya kupikia na madhara fulani, labda mtaalamu ana elaborate, anajaribu kumpeleka katika hilo swala, katika ule usahihi unaotakiwa. Sasa unakuta kwamba wafanyakazi kwa sababu yale mambo yanayosababisha waumwe, kuna mahala wanapitia kunako wasaidia kuyakwepa.
Ndio.
Unakuta taratibu watu wanaanza kujua, na taratibu watu wanaanza kubadilika, na taratibu watu wanaanza kuimarisha afya na siha zao. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni cha dakika 2 au 3, lakini uwekezaji wa makusudi kabisa ili watu waweze kujifunza na kuelewa kuhusu mambo ya lishe na mambo mengine yanayoathiri zao afya zao lazima ufanyike, otherwise itakuwa ni mtihani.
Itakuwa ni mtihani sana. Na misingi ya kwa sababu hapa tumegusia watu hao wanaweza kujifunza vipi hususan katika ukanda wetu. Labda pengine kuna mtu sasa kutokana na hichi ambacho umekieleza anaweza kawiwa kutaka kujifunza, maana akataka kuwekeza ili aweze kujifunza sasa aweze kufahamu vizuri kuhusiana na masuala ya afya na siha, lakini akaona najifunzia wapi, naanzia wapi? Maana yake nitatakiwa niende chuo sasa nikasome hizi kozi au
Hapana, sio chuo. Kama nilivyosema, mathalan taasisi yenu hapa
ndio?
imeamua kwamba tunataka tuwekeze wafanyakazi wetu wajue haya masuala. Kwa anatafuta mtu ambaye ni mjuzi, ni facilitator.
Okay.
Wana establish linkage na yule facilitator. Kwa hiyo kila mfanyakazi anakuwa na access na yule facilitator. Sasa wewe ukiwa na concern yako kama mtu binafsi, iwe ni mchana, usiku, saa ngapi, unaweza ukamuuliza facilitator. Na facilitator naye ana ya kwake, atakwambia labda mimi na wewe tuta establish, let's say, group la WhatsApp between me and you na familia yako, kama unataka kuunganisha unganishe. Mimi nitakuwa nakufanyia training kupitia ile group.
Okay.
Umenielewa? Personalized training. Kwa hiyo wewe unaendelea na majukumu yako ya kikazi bila kuhitaji twende ukumbini, lakini unapata mambo mengi on daily basis ambaye anakusaidia sasa ku migrate kidogo kidogo sasa kutoka kwenye kwenda hospitali tu kila ukiugua na kujaribu kwamba hospitali ni sehemu ya dharura, sio sehemu ya kwenda kila mara.
Okay. Mfumo wa kawaida.
Unatakiwa usiugue, ikitokea umepata ajali au imetokea jambo ambalo ni kubwa sana ndio uende. Lakini kwa mwenendo tunao kwenda nao sasa hivi sio sahihi. Ukifika kwenye mahospitali madaktari wanalaumiwa kwamba wasikilizi wagonjwa. Sasa utawasikiliza wagonjwa wangapi? Wewe uko pale umekaa, kuna watu 300 wako huko nje, lakini masaa ya kazi ni 8. Sasa unamsikilizaje? Kwa hiyo watu watakiwa waende pale wako 10, wako 15 sana sana, ili daktari apate muda wa kutosha kuweza kumsikiliza kila mmoja kwa kina.
Brother Juma, nikushukuru kwanza kwa maelezo haya ambayo umeyatoa.
Naam. Sawa.
Kwa umri wako, bila shaka wewe ni naweza kusema ni mzoefu katika eneo hili, na kwa bahati nzuri ni mtu ambaye unaishi katika jamii hii ya Kiafrika, jamii ya Kitanzania.
Naam. Sawa.
Kwa uzoefu wako, unadhani ni makosa yapi ambayo yanafanyika kwenye masuala ya lishe katika jamii zetu?
Ni makosa mengi kwa sababu watu wanakula lishe isiyo sahihi kwa sababu hawana taarifa sahihi. Nitakupa mfano. Katika taaluma ya lishe kuna kitu kinaitwa metabolic type.
Ndio.
Mimi kundi langu la uchakataji wa chakula linaweza kuwa tofauti na lako.
Tikana.
Sasa unakuta matokeo yake nini? Matokeo yake unaweza kukuta mmoja wetu sisi kila siku anaumwa. Yaani matatizo ya kiafya hayaishi. Sasa unajiuliza kwa nini jamaa anaumwa, mazingira ni yale yale tunaoishi pamoja na nini na nini. Lakini kumbe anakula chakula ambacho ni wrong kwa mwili wake. Sio katika maka ya makundi ya uchakataji yako matatu. Kuna watu ambao ni protein type, kuna watu ambao ni carb type, kuna watu ambao ni mixed type. Protein type ni yule ambaye mwili wake unapenda zaidi kuchakata vyakula vya protein. Carb type ni yule ambaye mwili wake unapenda zaidi kuchakata vyakula vya wanga. Na mixed type ni yule ambaye mwili wake unachakata both sides. Sasa mtu ambaye ni protein type Na hajui kwamba mwili wake hauelewani na wanga. Akibugia mawanga, kitakachotokea ni nini? Atapata kisukari, most likely atapata high blood pressure, most likely atapata obesity. Yani kuna vitu vingi vitakuja ambavyo directly viko responsible kutokana na ile lishe anayokula. Na mtu ambaye ni carb type akipiga protini, ile protini inaweza ikamletea madhara mengi sana ndani ya mwili. Sio kwamba asile kabisa, lakini kiwango gani anakula. Anaweza akajikuta mwili kila saa unauma, mara kichwa sio kinauma, mara kumbe ni yale madhara ya kile chakula ambacho amefanya nini, amekila.
Okay.
Sasa watu wanatembea na haya maradhi kila dakika, ndio sababu wanaenda hospitali. Ukienda hospitali wamejaa.
Vipi kwa mixed?
Mix anakula chochote, ana hiyo bahati. Sasa na mtu mwenye group la damu la O, kwamba yeye anaweza akadonate kwa mtu yoyote, lakini ama group mengine ni lazima udonate kwa yule ambaye mnafanana.
Kwa ambaye unafanana.
Sasa na
Nyinyi kama wataalamu mnatambuaje? Kuna vipimo maalum mnafanya, kuna nini ili kuweza kumjua mtu?
kuna kipimo, lakini kipimo chenyewe sio kwamba labda ni kipimo cha damu au kipimo cha mkojo au cha mate.
Ndio. Sio cha maabara yani.
Kuna maswali yako 25 na haya maswali yanakuwa na majibu ya A, B, A, B, A, B.
Okay.
Sasa hawa walio develop kile kipimo nadhani walichukua muda mrefu kuskani watu wa aina mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo unaulizwa swali, sasa unachagua jibu katika yale A na B linaloendana na wewe, kwa sababu yale maswali yote yanakulenga wewe, yanakulenga wewe.
Yana majibu Okay.
Kwa mfano unaweza ukaulizwa na, yani swali liko hivi: napendelea zaidi hali ya hewa ya joto, napendelea zaidi hali ya hewa ya A joto, B baridi.
Bibari.
Sasa kila mtu ana preference yake pale.
Yeah.
Sasa utajibu labda baridi. Swali lingine linaweza ikawa ni kwamba ninapoamka asubuhi,
Ndio.
A, nasikia njaa na niko tayari kupata kifungua kinywa immediately. B, niko vizuri na sihitaji kupata chochote haraka.
Kufunga.
Wewe ndio unayejijua, kwa hiyo utajibu pale. Kwa sasa yale maswali yote 25 utayajibu. Mwisho kunakuwa na scorecard ya kuonyesha umepata majibu ya A mangapi, ya B mangapi. Majibu ya A kutoa ya B, namba utakayopata inakuelekeza kwenye grupu ambalo wewe unahusika kati ya hayo magrupu matatu.
Kati ya hayo magrupu matatu.
Na kizuri zaidi, ukishajijua group lako, ukishajua wewe ni protein type, wamekupangia pia na zile ratios kwamba kwa mtu wa group hili protein lazima iwe kiasi hiki, wanga uwe kiasi hiki na mafuta yawe kiasi hiki, na carb type hivyo hivyo na mixed type hivyo hivyo.
Okay. Kesi hiki.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi baada ya pale.
Kwa hiyo hata mtu wa mixed type pia amewekewa kiwango.
Zile ratio zimewekwa pale.
Sio kwamba yeye kwa sababu ni mixed basi
Anaweza of course akala kwenye kundi la protini, akala kwenye nani, lakini pia wale wataalamu wamejaribu kutengeneza kwamba huyu akila hivyo atakuwa ameoptimize zaidi katika lishe yake.
Kutafuta haya maarifa ili waweze kujijua, kwa sababu ukiangalia tu hilo swala zima la kuweza kwanza kujitambua mwili wako unachakata vipi, sio swala jepesi.
Naam.
Binafsi ndio naanza kulisikia kwa mara ya kwanza hapa, pia nikiri hili, na naamini wengi wanaotufuatilia watakuwa ndio wamelisikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna haja ya kuchukua jitihada za maksudi ili kuweza kujifuatilia, kwa sababu ni mambo yanahusiana na afya na siha.
Sana.
Naendelea kukumbusha wewe unayetufuatilia kwamba tunazungumza kuhusiana na swala zima la lishe, na umeweza kufahamu kwamba makosa mengi yanaweza yakafanyika, na kikubwa kitakachokupa picha tu kuwa uko katika wanaofanya makosa au upo katika eneo sahihi ni kwamba unatakiwa ujue kwanza unajitambua kwamba uko katika kundi lipi la ambalo la mwili wako unachakata chakula, uko katika kundi lipi.
Naam.
Kwa maana hiyo, Juma Kilaghai, unataka kutueleza kwamba tunapoizungumza lishe bora itategemeana pia na mtu. Yaani lishe inaweza ikawa bora kwako, kwangu isiwe bora.
Of course, yeah. Aha. Exactly.
Inaweza ikawa bora kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine isiwe bora.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Itategemea kuwa upo katika
Yeye ni kundi gani?
Yeah.
Hili kundi ndio litadetermine.
Litadetermine.
Kwa hiyo kwanza kabisa hata tukizungumzia elimu tunasema msingi mkubwa kwanza ni kujitambua hapa.
Tunapotoa training katika maeneo machache ambayo nimebahatika kutoa training, hapa ndio tunapoanzia kwenye kujitambua.
Ndio.
Alafu ndio tuna move on kwenye maeneo mengine.
Uko katika yani mambo mengine yataendelea kutoka hapa. Tunasema kwa hiyo huu ndio msingi.
Ndio msingi.
Yaani kwamba yeyote anayetusikiliza na kututazama kama atakuwa hajajitambua, anatakiwa aelewe kwanza hayupo katika mazingira sahihi wala si salama.
Na Kabisa kabisa.
Cha kwanza anatakiwa kwanza ajitambue.
Na kama yuko vizuri kwa chakula anachokula, huenda imetokea ni bahati tu.
Kwa hiyo kwanza kuna hili nalo, yani kwamba mtu fine hajajibu maswali 25 kwamba hajajitambua yuko katika kundi gani, lakini pia kwa kujipima katika hali za kawaida tu kujipima.
Exactly.
Kwa mfano mimi binafsi nikijipima katika hali za kawaida, kwa sababu nakula kila siku, kuna vyakula ambavyo nikila kweli mwili nitausikia, kuna mazingira na yani kuna nausikia kabisa, kwa sababu pengine ni vyakula ambavyo vinajirudia katika lishe yangu. Yani huwa na vira baada ya muda siku mbili siku tatu nitakula. Kwa hiyo mtu anaweza akajipima na kujifanyia tathmini ndogo kwamba je, baada ya wewe kula chakula mwili wako unausikiaje?
Exactly. Tunaambiwa tusikilize miili yetu. Kila baada ya kula jitahidi kusikiliza mwili wako una respond vipi. Sasa wenzetu wazungu unajua wametuacha mbali, lazima tuwe wa kweli. Kuweka food diary ni kitu cha kawaida kwao, kwa sababu mzungu akiumwa, aki slow down kwake ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo asingependa hizo hazitokee.
Hizo hali zijitokeze.
Kwa hiyo wao walishafundishwa siku nyingi zile mbinu za kucope. Kwa hiyo moja ya mbinu za kucope ni kuwa na diary ya chakula, kwamba ninapokula kitu fulani mwili wangu una respond vipi. Sasa ukiona umekula leo unaona magoti yanauma, baada ya siku mbili tatu umekula tena kile chakula unaona magoti yanauma, kwenye diary yako unakuwa umenoti.
Ni kila kitu fulani
Na mwisho unaona ile pattern kabisa ile kwamba ni kila hiki matokeo yanakuwa ni haya, ni kila hiki matokeo yanakuwa ni haya, ni kila hiki matokeo yanakuwa ni haya. Kwa hiyo sasa unaamua mwenyewe kina ladha sana, kwa hiyo mimi naendelea kukila kwa sababu kuna mtu hawezi kuacha.
kwa sababu ya utamu wake.
Lakini yule ambaye yuko health conscious na hataki kuji slow down kwa sababu ya eti kula tu, anaamua kuviacha vile vitu, anaviweka mbali kabisa huko. Sasa huenda na sisi pia tunatakiwa tuujenge huo utamaduni.
Kuwa na food diet.
Kuwa na food diary. Unasikiliza mwili wako, ukirespondi namna ambayo iko tofauti na inavyotakiwa, una note down.
Kuna mara kadhaa nimesikia kuhusiana na swala la ratiba ya kula kwamba matatizo ambayo yanaweza yakasababishwa na lishe pia yanaweza yakachagizwa na muda gani unakula.
Ndio sana liko sawa, kwa sababu kimsingi tunatakiwa usiku tusile usiku, kwa sababu yani kile kinachoitwa chakula cha usiku ikiwezekana saa 12 jioni mwisho.
Hili likoje? Chakula cha usiku tusile. Mwisho wa kula chakula kama chakula au kutia kitu chochote mdomo.
Chakula kama chakula kama chakula. Umenielewa?
12 jioni inatakiwa mwisho wa kula chakula kama chakula.
Jioni mwisho wa kula. Unajua kwa nini?
Naam.
Kwa sababu usiku Mwenyezi Mungu kautaja hata kwenye Qur'ani ni muda wa kupumzika.
Naam.
Sasa unapumzika ili iweje? Kuna function nyingi sana ambazo mchana hazifanyiki, lakini muda ule zinatakiwa zifanyike, hasa function zinazohusiana na ukarabati wa mwili katika mwili, na zinakula energy nyingi sana.
Ndio. Sifanyike katika mwili.
Sasa ukila usiku, matokeo yake ni nini?
Ndio.
Chakula kukisaga tumboni kinahitaji energy nyingi sana pia. Sasa kunakuwa na competition sasa. Energy ielekezwe kwenye kudigest chakula au energy ielekezwe kwenye kukarabati mwili.
Mwili.
Choice ya mwili itakuwa ni kuelekeza energy kwenye kukarabati mwili kuliko kwenye kudigest chakula.
Automatically itakuwa hivyo.
Yaani mwili utachagua hivyo.
Kitakachotokea ni kwamba utapata digestion ambayo sio complete na itaanza kukuletea madhara kidogo kidogo. Tumbo,
Ndio.
75% ya mfumo wa kinga za mwili uko tumboni. Kwa hiyo tumbo linatakiwa liwe ni perfect ili kinga zako za mwili ziweze kuoptimize. Through huu ulaji ambao unatupelekea tusipate digestion iliyokamilika, tunaanza kuleta uvurugaji wa system tumboni huko. Kinachoathirika sana pale ni kinga za mwili. Kwa hiyo actually kinga zetu za mwili ziko chini sana, na moja ya sababu ni hiyo
Okay. Hii ya kula usiku.
hiyo ya kushindwa kula kwa namna ambayo digestion ishafanyika kiasi cha kutosha, ule uchafu uweze kuondoka tumboni, na ili tumbo liwe comfortable.
Okay.
Umenielewa eh? Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba ikibidi tunatakiwa tujizoeshe kula tumalizane na chakula hicho kinachoitwa cha usiku mapema kabisa, saa 12 jioni tuwe tumemaliza. Na hata ukiangalia wanyama wote tunaoita day walkers, wanaotembea mchana hawali usiku, yani ikishafika saa 12 wanaenda kulala,
Usiku huwezi kumkuta.
yani huwezi, yani wote wameenda zao kulala. Anayebaki day walker, anayebaki na kuhangaika usiku na kula na nini, mwanadamu tu. Sasa tunakwenda kinyume na utaratibu wa kimaumbile kwa kweli.
Kwa hiyo kweli ni jambo zito kidogo kwa watu kulingana na mazoea, lakini hatuna budi kulipigania hiyo.
Ndiye kulipigania.
Sawa sawa. Kuna swala linaitwa, kuna dhana ambayo tunaisikia inaitwa tiba lishe. Hii ikoje ukilinganisha na yale uliyotueleza kwenye msingi wa mwanzo kabisa kuanza kujitambua? Hii tiba lishe maanake huku kujitambua kwenyewe ndio tiba yenyewe, au utakuja kujitibu kutokana na chakula? Dhana hii imekaaje?
Chakula kinahitajika kitumike kama dawa.
Chakula kinahitajika kutumika kama dawa unapoumwa au?
Kama dawa. Kabla na hata unapoumwa pia.
Okay, haya tutapita kote, tuanze na kabla.
Sasa chakula kinatumikaje kama dawa?
Ndio.
Chakula kinatumika kama dawa pale ambapo kinaingia ndani ya mwili wako kama nilivyosema awali kabisa, na hakikuletei kwanza madhara ya pembeni.
Okay.
Sasa chakula cha namna hii kikoje? Kwanza chakula ambacho kimekuwa processed kwa kiwango kidogo sana, yani kimechakatwa kwa kiwango kidogo sana, ni chakula dawa. Naposema kuchakatwa kuko katika chakula kinachakatwa kukiongezea ladha.
Naam. Ndio.
Katika kukiongezea ladha kuna vitu vinaweza vikaongezwa ndani yake kama chumvi mathalan.
Ndio.
Kinapikwa pia, sawa eh?
Ndio.
Kinaongezwa mafuta, wote ni uchakataji. Lakini pia sasa kinaondolewa katika ule uasili wake, kwa maana wewe una mahindi unapeleka mashine yakakobolewe, ile ngozi ya nje yote unaitupa. Chakula kinachakatwa pia kwa kuongeza vitu fulani fulani ili kiwe na maisha marefu ya kwenye shelf,
Kikae muda mrefu bila kuharibika.
kikae bila kuharibika. Wakati mwingine kuboresha tu ule muonekano, unaongeza rangi mle nini, vitu kama vile. Sasa uchakataji unakitoa chakula mara nyingi kutoka kwenye kuwa dawa na kuwa sumu.
Ndio. Kwa hiyo kwa asili yake unakuta ni dawa.
Yaani chakula the way kilivyotengenezwa kinatakiwa wewe kikutosheleze mahitaji yako Ya kiafya na siha bila kuhitaji msaada wa dawa za pembeni hizi tunazozijua.
Okay. Ndio.
Lakini kwa sababu hatukili kile chakula kama kinavyotakiwa, tumeshakiharibu, kimetoka kwenye kundi la kuwa ni tiba tumekiingiza katika kundi la kuwa ni sumu.
Ndio.
Sasa matokeo yake nini? Matokeo, mwili utapambana, utaresist kwa muda, lakini matokeo yake mwisho wa siku utahitaji dawa za pembeni ili ziweze kukusaidia kumove on.
Kusaidia.
Nitakupa mfano unapoenda kuchakata mahindi.
Ndio.
Kwa maana ya kuondoa lile ganda la nje. Nini kinatokea pale?
Kukoboa kwa lugha iliyozoeleka, ndio.
Kukoboa. Viinilishe vingi, protein iliyo kwenye mahindi yenyewe na madini lishe mengi yako kwenye ile ngozi ya nje. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo unapoenda ukakoboa, umeondoa vile viinilishe vyote, umetupa.
Unampelekea kuku.
Unampelekea kuku. Unabaki na starch ambayo tunaita empty calories.
Ndio.
Yaani starch kazi yake kubwa ndani ya mwili ni kuongeza nishati. Very fine. Lakini huhitaji kiasi kikubwa cha starch kuongeza kiasi cha nishati unachokihitaji ndani ya mwili. Unahitaji kiasi kidogo tu. Sasa any excess itakayokuwa imezidi pale ni shida.
Shida.
Itageuzwa kuwa mafuta, itageuzwa kuwa kemikali tunaita triglycerides. Hizi zinaanza kukuletea matatizo ndani ya mwili. Simply kwa sababu gani? Umeondoa vitu vyote vya msingi, fiber umeondoa. Yaani maana una hata suala la kupata tu haja linaanza kusumbua pale, kwa sababu fiber iliyokuwa kwenye yale maganda ambayo ilikuwa inasaidia ile movement kwenye tumbo, wewe umechukua yote umetupa.
Umeshato.
Hayo ni dhara moja tu. Na unaingiza kiasi kikubwa mno cha sukari ndani ya mwili, kwa sababu starch itapembuliwa itakuwa sukari, kiasi kwamba kidogo kidogo unachosha kongosho lako, unakuja kupata kitu tunaita insulin resistance. Ndio unakuta mtu amepata kisukari cha ukubwani hichi. Kwa hiyo hiyo tatizo limeanzia wapi? Kwenye kuchakata.
Kwenye kuchakata.
Mfano mwingine ni kwenye kupika chakula.
Ndio.
Of course kumwambia mtu asile chakula kilichopikwa hamtaelewa, lakini
Ndio mwisho nilitaka kurudi hivyo kwamba nilitaka kusikiliza mazungumzo yako alafu baadaye nikwambie kwa hiyo tunafanyaje hapo? Tutakula kibichi.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwa ni chakula kilichokufa. In what sense?
Ndio.
Chakula nimezungumzia viinilishe vilivyomo. Viinilishe ni pamoja na kuwa na live enzymes ambazo zinasababisha ile mbegu iwe hai. Ndio sababu ukienda kuipanda sasa hivi itaota.
Itaota tena.
Itaota na ita sprout lakini ukishaichemsha imekufa na haita.
Haitaota.
Sasa tunasahau kitu kimoja kwamba hizi enzymes tunahitaji pia tuzitransfer ziingie mwilini mwetu. Na actually kuna research za kisayansi zimefanyika na inaonyesha kwamba chakula kilichopikwa ni chakula kinachoharibu sana afya. Kuna daktari mmoja wa Kimarekani alikuwa anaitwa Francis Potenga.
Alifanya hiyo tafiti.
Alifanya hiyo tafiti kwa miaka 10 kupitia mapaka. Alifuga paka makundi mawili, paka wengi nadhani 500 500.
Kundi moja paka 500, kundi moja paka 500.
Kundi hili moja akawa anawapa vile vyakula paka walivyozoea kawaida, nyama, maziwa, nini nini, lakini vibichi. Kundi la pili vilivyopikwa, wote wanakula. Lakini baada ya generation 2 au 3, hawa paka waliokuwa wanakula vyakula vilivyopikwa walianza kudhoofika, wakaanza kufa, mwisho wakashindwa kuzaana. Na by the time ile experiment inamalizika, huku walikuwa wamezaana hata pa kuwaweka hakuna, wamenawiri, wana afya kubwa hawa wanaokula vyakula vibichi. Hawa vyakula vilivyopikwa bwana, walikuwa wamechoka kabisa, hawajiwezi, wanaumwa magonjwa yote haya tulionayo leo, unajua arthritis, sijui nini nini, umeelewa?
Yote wanayo.
Yote wanayo, na vizazi vimeshindikana kuendelea.
Kama leo unavyoona, leo si unasikia
Ambapo tatizo hilo lipo bado kwa binadamu kiliona limejaa sana.
lipo leo, si unasikia watu wanakwambia
Sasa
mimba nani, watu nguvu hawana za kiume, sijui. Basically ni lishe ndio shida, lakini sio kula ushibe, unakula nini?
lishe ndiyo shida inapoanzia. Sasa turudi hapa kabla wakati tunakula ni turudi katika hichi ambacho umekizungumza kwa mfano wa huyu mtafiti Marekani kwa tafiti yake. Sisi kama binadamu sasa, unajua kidogo ndo bado napata ukakasi hapa. Chakula gani tunaweza kila bila kukipika?
Zipo, viko vyakula vingi
Kwamba tutakula bila kupika, tule vyakula vibichi.
kabisa kabisa kabisa, njugu za aina zote, nuts,
Nuts zote, korosho, karanga,
korosho, karanga, nini, pistachio, si nini, zote unaweza ukala mbichi bila kupika.
bila kupika, ndio kundi la kwanza hilo.
Mboga mboga zote za majani, mboga mboga nyingi, sio zote, I'm sorry, nyingi.
Eh? Mboga mboga nyingi za majani
Wewe huhitaji kula karoti iliyopikwa, huhitaji kula beetroot iliyopikwa, huhitaji kula cauliflower iliyopikwa, huhitaji kula kabichi iliyopikwa.
kabisa, ndio.
Yaani ziko nyingi, mahoho, vitunguu, nyanya, yani vitu vyote hivi unaweza ukala na ukashiba, mind you, bila kupika. Alafu kuna asali.
Sawa, tuendelee. Kuna kitu hapo? Ndio.
Kuna asali, kuna ni riski kidogo, lakini sio sana. Kuna mayai.
Unaweza ukala mabichi.
Actually yai likipikwa ni debate kwamba linakusaidia au linakuumiza. Lakini yai unaweza ukalila likiwa bichi na actually linakupa a lot of nutrition. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukavila vikiwa vibichi, lakini sasa kilishe, wataalamu wamekuja na formula, wanasema kuna kanuni ya lishe inaitwa 80-20, 80 kwa 20. Na hii nayo ni somo muhimu kwa sababu moja ya vitu vinavyosababisha magonjwa sana ndani ya mwili ni mwili kuelemewa na acid.
Nikutake radhi, tutarudi hapo kwenye 80-20 na swala zima la mwili kuelemewa na acid.
Na
Nikurudishe nyuma kidogo ili tukiondoka tumeondoka. Kwenye swala zima la kula vyakula vibichi, umejaribu kutajia mifano ya vyakula ambavyo vinaweza vikaliwa vikiwa vibichi.
Ndio nilikuwa naendelea hapo, yaani hapo yote nilikuwa naeleza nikijibu lile lile swali, sio kwamba nilikuwa nimeingia kwenye mada mpya, hapana.
Aha, hujaanza na jambo jipya. Basi nikutake radhi, kuna kitu kidogo nataka kukuuliza. Umetaja karoti, umetaja kabichi, umetaja na vitu vingi tu, mboga mboga hizi nuts umetaja.
Ndio.
Tunafahamu sasa hivi katika mifumo yenyewe hivi vitu ulimaji wake na nini inaweza ikawa na wao wanachakata
Wanaweka madawa mengi na nini kabisa.
katika mifumo ya kilimo. Hii imekaaje na swala zima la ulaji vikiwa vibichi?
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya na wale watu wenye pesa zao. Of course sio Tanzania. Europe kitu kikiitwa organic kina fetch price kubwa sana. Yaani kabichi la kilo 1 ambalo labda kule litauzwa euro 2 ambalo limelimwa katika ulimaji wa kawaida, lakini kabichi lile lile la kilo 1 lililolimwa katika mazingira ambayo ni organic, kwa maana hizi sumu hazikuwekwa,
Kwa asili ile.
wametumia njia za asili, labda linaweza likauzwa euro 10. You see the difference, mara tano zaidi, kwa sababu ya hicho ulichokieleza kwamba ni kweli ni changamoto.
Mara tano.
Lakini sasa tufanyeje? Kuna namna ya kupunguza madhara kidogo. Namna yenyewe ni kwamba zile mboga tunatakiwa tukishazipata tuzisafishe kwanza na maji safi, tukaondoa uchafu unaoonekana ule, unajumuisha uchafu wa udongo maybe na viminyoo minyoo na nini na nini.
Ndio. Okay.
Then hizi mboga unaziloweka kwenye vinegar, white vinegar,
Okay. Unaziweka kwenye white vinegar.
kwenye white vinegar. White vinegar ina serve purpose mbili pale. Kwanza itaua vimelea melea vingine vilivyobaki baki
Baada ya kuosha.
pale baada ya kuosha, lakini pia itasaidia kuondoa, haitamaliza lakini itasaidia kuondoa yale mabaki mabaki ya zile chemicals za mashambani, pesticide zile walizopuliza puliza kule, zitahama kutoka kwenye ile mboga zitaingia kwenye ile white vinegar.
Ile white vinegar.
Kwa ukiloweka pale kwa dakika 5 mpaka 10 utamwaga, Utazisafisha tena kwa maji masafi, ziko tayari kuliwa.
Baada ya hapo sawa, shaka yangu ilikuwa katika hilo, ndio maana nikakurudisha kidogo.
Ziko tayari kuliwa.
Tuendelee kule nilipokutoa sasa, ulikuwa ukielezea kuhusiana na
Aha, nilikuwa nasema kwamba moja ya sababu kubwa sana za watu leo kuugua
ndio.
ni sababu hiyo hiyo ya lishe. Lishe unayokula inaleta kiasi kikubwa sana cha asidi ndani ya mwili, kwa sababu vyakula vyote vya protini end product ni asidi.
Ndio.
Baada ya kuingia kwenye mfumo wa seli ikachakatwa huko kwa release energy na nini, kuna kitu kinabaki kinaitwa acid ash. Vyakula vyote vya wanga baada ya kuchakatwa tunaend up na acid ash. Sasa kwa sababu vile vyakula vya kupambana na acid ndani ya mwili hatuvili kwa kiwango cha kutosha, hii acid inaanza kutuletea shida ndani ya mwili.
Ndio.
Na shida namba ya kwanza kabisa, mifupa yako inapoteza madini ya calcium, kwa sababu haya madini yanatoka kwenye mifupa yaje kuzimua hii acid, kwa sababu hii acid ultimately inatakiwa iondolewe mwilini kupitia njia mbili, njia ya kukojoa na njia ya kuipumua. Sasa acid kupita kwenye figo iende itoke nje, itaunguza tishu nyingi sana kama haitazimuliwa. Na actually magonjwa ya figo leo kwa 99%, sababu namba moja ni acid.
Ambayo pia inasababishwa na lishe.
Acid inasababishwa na kula protini na wanga, umenielewa?
Ndio, ndio.
Watu hawali vile vyakula vya kuwasaidia. Vyakula vya kuwasaidia ni mboga mboga na matunda, ndio vyenye madini lishe.
80-20 hiyo.
Sasa unatakiwa 80% ya kinachoingia kwenye tumbo lako kwa mujibu wa mahesabu ya wataalamu kiwe ni either mboga mboga au matunda.
Kwa 80%.
80, 20% ndio hiyo vitu vingine.
Hii
Hiyo inakupa sasa kiasi cha kutosha cha madini lishe yanayoweza kukusaidia kuzimua hii tindikali ambayo itatengenezwa na hii 20%. Umenielewa? Sasa mara nyingi kwa sababu hatuli hivyo, tunakula the opposite, kinyume.
Kinyume unakuta hizi wanga
Wanga na protini ndio 80%.
ndo 80%, 20% au wakati mwingine hata 5 unakuta.
Au chini ya hapo, chini ya hapo.
Sasa hii 80-20, yani kwamba 80% iwe matunda na mboga mboga, 20 ndio nyingine.
Sasa inatakiwa sasa 75% yake iwe mbichi.
Ndio. Ya matunda na mboga mboga, hii 80%, 75% yake inatakiwa iwe mbichi, isipikwe ili upate ile.
70, iwe mbichi ili sasa ili upate zile enzyme.
Okay. Hii 80-20 yenyewe ipo regardless kundi lako la uchakataji, haijalishi kundi lako la uchakataji,
Hiyo haijalishi kundi lako. Haijalishi. Haijalishi.
yenyewe 80-20 ipo.
Inatakiwa iwe pale.
Sawa. Kuna eneo moja la lishe ambalo nataka nikuulize swali pia, ili tulipitie tuone lishe hiyo ina mchango gani au imekaaje katika mwili wa mwanadamu na msingi mzima wa siha na afya ya mwanadamu.
Ha.
Kuna tafiti pia ilifanywa na taasisi fulani, jina sikuweza kulihifadhi mpaka naingia katika kipindi hapa. Ilifanya taasisi kuhusiana na magonjwa, basically ilijikita sana katika magonjwa ya saratani na kuona kwamba of course magonjwa ya saratani miongoni mwa magonjwa ambayo ni matokeo ya mifumo mibovu ya lishe, na kuona kwamba miongoni mwa maeneo ambayo mifumo yake ya lishe haijakaa sawa kwa kiwango kikubwa ni ukanda mzima wa Middle East, kwa Kiswahili wanasemaje?
Mashariki ya Kati.
Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu Arabu hapa, wao mifumo yao ya lishe haijakaa vizuri sana, lakini mabwana walioendesha ile tafiti walishangazwa na kiwango cha maradhi ya saratani katika ukanda ule. Kuna matumizi makubwa ya tumbaku, kuna matumizi makubwa ya wanga, sukari, mafuta, lakini kiwango cha saratani kilikuwa ni kidogo. Na mabwana wakafanya tafiti wakasema miongoni mwa sababu kubwa mbili zilizopelekea kiwango kuwa kidogo ni matumizi makubwa ya viungo na kufunga.
Hivi vitu viwili, matumizi makubwa ya viungo na kufunga. Kwa bahati nzuri vyote vinaangukia katika lishe, kwa sababu viungo ni lishe na kufunga ni mfumo wa kuweza kupangilia ulaji kwa nyakati, kwamba kuna kipindi utaacha kula, utakuja kula baadaye. Hii unaizungumziaje? Tuko katika podcast tunazungumzia swala zima la lishe.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hii limekaaje? Viungo
Viungo vingi ni tiba by nature, kwa asili.
kwa asili, viungo vingi ni tiba.
Vina viungo vingi vina aina fulani ya vinilishe tunaita antioxidants. Antioxidants ni, unajua unapokula chochote kikaingia mwilini kikaenda kwenye cell za mwili kule kuchakatwa ili kurelease energy.
Ndio.
Moja ya byproduct ni zinazalishwa chembe chembe zenye umeme positive charge, yani umeme chanya.
Okay.
Ule umeme unatakiwa uzimuliwe, otherwise zile chembe chembe zitataka kujizimua kwa kupora electron. Electron ni chembe chembe zenye negative charge kutoka kwenye seli yote ambayo iko jirani. Kwa hiyo hili likitokea automatically unaanza kutengeneza maradhi, kwa sababu hii seli inaporwa electron na yenyewe inakuwa na positive charge, na yenyewe itataka ijizimue inaenda kwa jirani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaanzisha mafuriko, unaanzisha chain reaction fulani ambayo ni hatari. Sasa hizi zinatakiwa zizimuliwe hizi, na zinazimuliwa na nini? Zinazimuliwa na vitu ambavyo tunaita antioxidants. Sasa tunarudi kwenye ishu yako ya viungo. Viungo vingi vina kiwango kikubwa sana cha antioxidants, na nadhani wa hawa wanaotumia hivi viungo kwa wingi
Ndio. Okay. Ndio.
wana benefit sana na hilo suala la kuzuia miili yao isiwe na zile positive charge ambazo tunaita free radicals ambazo zinaleta damage kwa seli za jirani. Kwa zile damage zikitokea ndio unaanza kutengeneza saratani pale.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambazo zinaweza zikawa zinachangia sana kuwafanya wasipate hizo saratani.
Sasa.
And then umezungumzia suala la kufunga. Kufunga ni very important unapotaka pia kuzuia magonjwa, kwa sababu unapofunga mwili unabadilisha aina ya homoni unazozalisha kwa kipindi kile ulichokuwa umefunga.
Okay.
Na baadhi ya hizi homoni ni homoni muhimu kwa kuimarisha kinga za mwili.
Ndio.
Baadhi ya hizi homoni ni homoni muhimu kwa ajili ya ukarabati labda wa brain. Kwa mfano unapokuwa una njaa, yaani mtu ambaye amezoea kula ovyo, ukimchunguza unaweza kuta hata akili yake haiko vizuri.
Ndio.
Sio kwamba sizungumzi kwamba ni kichaa au labda, lakini utamkuta kwamba kuna ana brain fog, yani muda mwingi hata kufikiri vizuri haraka nini inamshinda, kwa sababu homoni ya kukarabati, yani homoni inayochagiza ukarabati wa seli za ubongo inatengenezwa tu na mwili ukiwa na njaa, inaitwa ghrelin. Huna muda mwingine wote unaweza kuzalisha ghrelin unless una njaa.
Kwa hiyo hapa ndio faida ya njaa inapokuja katika mwili.
Sasa ndio faida ya njaa inapokuja. Kwa hiyo hii ni moja tu, lakini of course najua kwamba kuna chemical nyingi mwili unazalisha unapokuwa na njaa ambazo ni very beneficial kwa ajili ya
Zenye manufaa kwa ajili kwenye mwili.
ikiwa ni pamoja na ile wanaita human growth hormone ambayo ni muhimu sana katika ukarabati tishu mbalimbali za mwili na nini.
Okay.
Sasa ni vitu ambavyo wale wanao practice kufunga mara kwa mara siha zao zinaimarika sana kwa sababu hiyo. Yeah.
Sawa sawa. Twende kwenye, sababu tunaendelea kuzungumza kuhusiana na lishe. Muda wetu unaendelea kwenda na hatuna muda mrefu sana kutoka sasa, lakini twende tukaangalie.
Sawa sawa.
Tunafahamu tumejaribu taja kwamba matokeo ya lishe au mifumo mibaya ya lishe yamekuwa ndio haya maradhi mengi yasiyoambukiza.
Exactly.
Ni maradhi mengi yasiyoambukiza, na matokeo yake sasa yanakuwa mtu baada ya kupata haya maradhi ndio analazimika Kuingia katika mifumo maalum au taratibu maalum za kilishe ambazo sasa hapa anakuwa anawajibika, kwa sababu kinyume na hapo inaweza kumletea matatizo makubwa zaidi. Hebu tupite katika lishe kwa wagonjwa haya maradhi yasiyoambukizika. Na zenyewe zinazingatia ile ile mifumo kujitambua, uchakataji 80 kwa 20, au zenyewe zinakuwaje? Mathalan, mengi unakuta ni magonjwa kama kisukari, presha.
Ndio hivyo. Kama unakumbuka vizuri,
Ndio.
nilisema kama wewe ni protein type na unakula sana wanga,
Ndio.
chansi kubwa ni kwamba utapata kisukari, kwa sababu mwili wako hauna uwezo wa kuprocess kiasi kikubwa cha sukari. Utapata pressure kwa sababu sukari inayoingia ndani ya mwili, unajua sukari ikiingia, sukari ziko aina nyingi by the way,
Ndio.
lakini sasa mimi hapa nazungumzia ile sukari ya umekula chakula imechakatwa imeenda kwenye simple sugars ambazo ni glucose na fructose.
Okay.
Fructose ikichakatwa sasa ndani ya mwili, manake baada ya kuwa simple sugars kila moja inaenda kivyake vyake. Ikichakatwa ndani ya mwili inatengeneza uric acid. Uric acid ina block mwili usiweze kuzalisha nitric oxide. Nitric oxide ndio kemikali inayosababisha mishipa ya damu iwe sapo, yani iwe inaweza kupanuka na kusinyaa, napanuka na kusinyaa. Kwa hiyo unapokuwa mwili hauna uwezo wa kuzalisha nitric oxide, na nitric oxide inazalishwa kwenye chini ya ngozi hapo na mwanga wa jua, kama vile unavyoona vitamin D.
Okay.
Mwanga ule wa jua unapoact kwenye cholesterol iliyoko chini ya ngozi, moja ya vitu vinavyozalishwa ni nitric oxide.
Nitric oxide.
Lakini sasa kama una uric acid ina circulate around, mwili utashindwa kufanya hiyo kazi. Sasa watu wengi wanapata of course pressure. Moja, ziko sababu nyingi, lakini moja ya sababu kubwa ni hiyo kwamba ile mishipa ya damu imekakamaa, haiwezi kupanuka na kusinyaa. Kwa hiyo umeniuliza swali kwamba sasa mtu ashaugua utaratibu ni ule. Sasa mimi nakurudisha kwa kweli utaratibu ni ule ule kwamba kama hatazingatia kwamba yani mimi nawashauri wagonjwa wanaokuja kwangu wa pressure, naambia chumvi tunaambiwa ni mbaya kwenye pressure, which is true, lakini iko sahihi kabisa, lakini mimi naamini pressure yako utabenefit zaidi ukiacha sukari kuliko hata hiyo chumvi, kwa sababu chumvi unaweza ukaisafisha mwilini kwa haraka sana.
Ameshapata. Ndio. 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 Iko sahihi kabisa hii kuliko chumvi.
Yaani ukiamua kufunga alafu ukawa unakunywa distilled water, yani unakunywa distilled water let's say 2-3 days, sio kwamba ufunge kabisa ile ya nani
Ya, kama unafunga Ramadhani.
ile kama ya Ramadhani, hapana.
Na hapa kwenye distilled water hapa manake wanaotufuatilia pengine mtu
Unaota maji yale ambayo hayana chochote ndani, maji ambayo hayana chochote yani ya maji ya mvuke,
Ndio. Okay.
ile chumvi yote iliyoko mwilini unaitoa
Ukianywa.
ukianywa, itaisafisha, itatoa yote. Kwa hiyo kama presha yako ilikuwa tatizo ni chumvi, basi utakuwa umenufaika kikubwa. Lakini damage ya sukari ni almost ya kudumu unless you reverse kabisa ule mtindo sasa kwamba sukari bana na vyakula vya wanga mimi na give up, mwili uanze kidogo kidogo kujirudia katika. Kwa naambia sukari na wanga ni bad news kwako kuliko hata hiyo chumvi. Kwa hiyo lazima kanuni iwe ni ile ile. Yaani ukiwa ni mgonjwa alafu ukuzingatia kanuni ya 80-20, mwili wako utaendelea kuzalisha acid na itaendelea kukuumiza.
Itaendelea kukudhuru.
Kama unaendelea kubugia mavyakula yaliyokufa tu muda wote, mwili utapungukiwa na enzymes zile ambazo ni zinahitajika na itakuletea shida. Kwa hiyo zile kanuni ni zile zile za mtu hajapata maradhi au ameshapata maradhi.
Kuna tatizo la vidonda vya tumbo.
Naam.
Ni miongoni mwa matatizo ambayo kiukweli ya kwanza yana uhusiano moja kwa moja na lishe, na watu wengi pia wamekuwa ni watu ambao baada ya kupata Na wenyewe kwenye lishe kunakuwa sikia kabisa watu wengi, mimi sili hiki nina vidonda, sili hiki nina vidonda, lakini kumekuwa kama mkanganyiko pia. Sasa wakati mwingine mtu anaweza akaambiwa maziwa yana mwenye vidonda anywe, lakini wengine unasikia bwana, ukiwa na vidonda maziwa ndo yanazidi kuviletea shida. Wengine anasema hivyo pilipili, wengine yani kumekuwa na mkanganyiko kidogo kwenye taarifa kuhusiana na lishe ya mtu mwenye vidonda vya tumbo.
Kwanza, kinachoitwa vidonda vya tumbo sio ugonjwa mmoja.
Ndio hapa shida inaanzia hapa.
Shida inaanzia hapo. Vidonda halisi vya tumbo vinasababishwa na bakteria.
Vidonda vya tumbo. Vidonda halisi vya tumbo.
Na bakteria anaitwa Helicobacter pylori. Huyu kila mtu anao tumboni, lakini sasa haijulikani ni kwa nini baadhi ya watu wanapata ataki,
Ina ndio.
na wakipata ataki wanapata vile vidonda vya tumbo. Sasa kuna vingine tunaona ni vidonda vya tumbo, lakini actually si vidonda vya tumbo. Ni kwa mfano, nitakupa mfano wa ngano. Katika ngano kuna kitu kinaitwa gluten. Baadhi ya watu wana allergy na gluten, na inategemea hii gluten wewe allergy yako imekalia wapi. Sasa kuna mtu inakimbilia kichwani, anakuwa kama mwenda wazimu akila ngano.
Okay. Akila tu
Kuna ugonjwa unaitwa bipolar, yani mood zina swing. Sasa hivi mlikuwa mnaongea kirafiki, kirudi baada ya nusu saa anakutukana au unamsemesha akujibu, yani mood ishabadilika kabisa. Kumbe katoka kula mandazi yake au chapati zake hapo.
Lakini hiyo ni allergy sasa.
Ni allergy. Sasa kuna mwingine inakimbilia kwenye magoti huko, yani akila ngano bwana, baada ya masaa kadhaa tu kuta situation imechange, magoti yanamuuma. Kuna mwingine inakimbilia tumboni. Utumbo ule unapata kitu anaita ugonjwa wenyewe anaita celiac disease.
Okay.
Ni reaction ya dhidi ya gluten kwenye utumbo, unakuwa kama umeungua ungua hivi. Of course unazalisha maumivu. Sasa mtu anaposema vidonda vya tumbo ni muhimu kujua ni aina gani, ni kitu gani anakizungumzia. Kuna acid, hii ndio kwa naizungumzia hapa. Unaweza ukajaza acid tumboni mpaka ikafika mahala utumbo ukaungua, ukapata acid burn. Hivi sio vidonda halisi vya tumbo, ni vidonda vya kuungua na acid kama hivi. Na hivi ndio hivyo sasa utasikia mtu anakuambia bwana, sili malimao, sili nyanya, sili nini.
Vinavyosababishwa na
Kwa sababu of course kilichosababisha ni acid. Sasa of course chochote chenye acid akikiongeza juu yake itakuwa ni shida yeye.
Kikiingia tena inakuwa shida. Ndio.
Kuna kitu wanaita leaky gut. Yaani utumbo huu
Ndio.
unavujisha, unapata matobo. Kuvuja huku kunapelekea sumu za kwenye utumbo labda ziingie kwenye mzunguko wa damu, vitu kama hivyo. Lakini haya matobo sio kwamba yanakuacha tu kwa sababu sumu zitaenda, yani pia yatakusababisha unapata maumivu. Na ndio sababu unakuta dawa moja ya vidonda huyu itamtibu,
Dawa huyu mwingine.
huyu itamkatalia, kwa sababu unapoenda hospitali wakakupa ile pylori kit, wao wanashumu tu ni pylori. Hospitali mara nyingi hawahangaiki kuangalia kwamba inawezekana sio vidonda vya tumbo vya pylori, inawezekana ni vidonda vya tumbo vimezalishwa na vitu vingine. Sasa unakuta mtu mwingine anakulalamikia nishatumia kiti 3 4 lakini sioni kitu.
Lakini bado
Kwa hiyo issue iko namna hiyo
kwenye upande wa vidonda.
wa vidonda.
Sawa, na tumezungumza kuhusiana na lishe kwa upana wake, tukijaribu kuangalia, umetupitisha katika maeneo mbalimbali, umetupitisha kwenye lishe bora, lakini tumeweza kufahamu kuwa kuna haja ya kila mtu kufahamu kundi lake la uchakataji, mwili wake uko katika kundi gani la uchakataji.
Kundi lake.
Ukatuelezea kuhusiana na makundi matatu hayo, ukatuelezea kuhusiana na makosa yanayofanyika katika lishe, kwa sababu watu wengi hawafahamu makundi, na ukatueleza wazi kuwa kuna haja kila mmoja kufanya jitihada binafsi za kuweza kuitafuta hii elimu ya masuala ya lishe ili aweze kuhakikisha anakuwa salama katika misingi ya kiafya na siha. Mimi nataka kufahamu kwa uzoefu wako, kwa sababu tumeweza tunapoelekea tatizo hili au matatizo haya ya lishe tayari yanakwenda kwenye janga, kwa sababu ukiangalia madhara yake yanayosababisha ni makubwa sana. Tumetoka kuzungumza hapo kwamba kimekuwa ni chanzo kikuu cha maradhi ya magonjwa yasiyoambukizika ambayo ukienda kuangalia athari yake au vifo vinavyosababishwa na magonjwa haya ni vingi sana, ni vingi sana ukiangalia kwenye matakwimu, na ndio sababu kuu zinazoongoza katika vifo vya wanadamu kwa ulimwenguni sasa hivi, sababu utajumlisha yote, sijui saratani, pressure, sukari, utajumlisha yote.
Ni vingi sana. Kwanza samahani kidogo, bila hata kuyajumuisha magonjwa, idadi kubwa ya watu zaidi duniani wanauawa na ugonjwa wa moyo.
Ndio, bila zamani. Umeona.
WHO anasema kwa wastani kwa mwaka watu kama milioni 17.9 wanakufa kutokana na maradhi ya moyo. Sasa maradhi ya moyo kwa asilimia kubwa kabisa, of course kuna machache mtu kazaliwa na defect kwenye moyo, lakini mengi bwana ni kula, kwa sababu katika hayo maradhi ya moyo kuna ugonjwa unaitwa CAD, coronary arterial disease, yani mishipa ya damu ile kwenye moyo inakuwa imeziba mafuta.
Mishipa. Ndio.
Haya mafuta pale ameenda kutafuta nini, ametoka wapi mpaka akafika pale?
Mpaka ikafika hapo.
Usitafute mbali, kwenye lishe tu kaka.
Yanaanzia kwenye lishe, pengine yanaanzia mezani kwako, nyumbani kwako kabisa.
Kwenye lishe. Kwa hiyo lishe ni chanzo kama unavyosema cha vifo vingi kuliko chochote duniani.
Sawa sawa.
Ukija kwenye saratani the same story.
Ukienda kwenye sukari
Ukija kwenye pressure ni the same story. Kwa hiyo ndio ilivyo.
inakwenda mule mule. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kwamba pamoja na yote haya, kwa uzoefu wako unadhani, kwa sababu kuna baadhi kuna vipindi kama hivi ambavyo vinakuwa vinazungumza kupitia vyombo vya habari kama hapa ambavyo tunafanya hapa, lakini hapo maandiko mbalimbali, zipo semina mbalimbali zinakuwa zinazungumza, hazijitoshelezi moja kwa moja kutoa elimu, lakini angalau zinaweza zikawa ni chanzo cha kumstart mtu kidogo akawa akaona kuna haja ya kutulia na kufanya jitihada za kuweza kupata uelewa haswa kuhusiana na haya mambo. Ukitoa swala la elimu au kutokuwa na uelewa, unadhani nini haswa kimeendelea kuwa ni sababu za kufanya lishe, mifumo ya lishe kuwa mibovu hususan katika ukanda wetu wa nchi za Kiafrika?
Mimi bado narudi pale pale kwamba chimbuko yoyote bwana ni elimu tu, kwamba watu hawajui.
Utazunguka kote. Watu wanatakiwa wafanye jitihada kujitambua.
Watu hawajui. Kwa hiyo mi kwa mfano kuna vitu mi naona alafu nasema da, kutojua ni kitu kibaya. Nitakupa mfano wa kipindi cha corona.
Ndio.
Sijui serikali kama itafanya utafiti ije na hizo taarifa, lakini kuna kitu tunaita anecdotal evidence, yaani ushahidi usio rasmi.
Ndio.
Watu wengi waliokufa na corona ni wale ambao wana uwezo mkubwa kiuchumi ukilinganisha na watu wa uswahilini.
Sasa.
Sasa tunarudi pale pale, kwa nini? Kwa nini watu wa uswahilini walikufa wachache ukilinganisha na wale walikuwa na wale waliokuwa na hali nzuri za kiuchumi?
Kuliko watu ambao wenye hali nzuri za kiuchumi.
Ni kwamba kifupi tu, wale waliokuwa na hali nzuri za kiuchumi walijisumu sana miili yao, yani waliifidi miili yao vyakula ambavyo si sahihi kwa muda mrefu kabla, wakadhoofisha kinga zao na vitu kama vile.
Kabla ya.
Of course janga lipo strike, hakukuwa na namna pale. Na sasa ndio narudi nakwambia, wakati mwingine mimi namuona mtu ambaye ana uwezo alafu inaniuma roho yangu.
Kwamba huyu
Najiuliza kwa nini anaenda kununua parachichi supermarket? Kwa nini anaenda kununua nyama supermarket? Kwa sababu ile nyama inawezekana imekaa miezi 3 au hata 4.
Na kuna kitu pia pengine imefanywa ili iweze hivyo.
Imetoka South Africa au Brazil.
Kwa nini usiende sokoni ukanunua vitu ambavyo ni fresh? Watu wa Uswahilini na umaskini wao wanaishi kupitia masoko.
Ndio.
Everything they buy is fresh. Hana uwezo wa kwenda supermarket, bei za supermarket ni kubwa sana. Kwa hiyo ule umaskini umekuwa ni blessing in disguise ulipokuja kwenye hili janga la corona, kwamba watu walikutwa kinga zao za mwili ziko robust.
Ziko
Hao wenzetu ni kapendeza nje, lakini ndani ni bua.
Okay.
Umenielewa? Lakini mwisho wa siku lishe ya makundi mawili ndio iliyo determine nani anaishi ndani anafariki kutokana na ule ugonjwa.
Nakuelewa vizuri sana.
Yeah.
Brother Kilaghai, mimi nikushukuru sana.
Sasa
Kushukuru sana kwa sababu tumeweza kujifunza mengi sana. Bila shaka hata aliyetufuatilia iwe ni kwa kutazama au kutusikiliza amejifunza mengi mno mno kuhusiana na swala zima la lishe, na kuna haja kweli ya kuweza kuchukua jitihada za maksudi ili mtu kuweza kujitambua. Labda kwa sasa hivi nikupe nafasi ya kuweza kunasihi watu, kutoa nasaha, kuwashauri watu kuhusiana na swala zima la maisha, mitindo ya maisha na lishe, kiangalia mazingira tulionayo kwa zama tulizonazo, kwa sababu wakati mwingine imekuwa kama ni ufahari.
Sawa. Sawa.
Kuna vitu kama umejaribu kuzungumza hapo, pengine mtu anaweza kaona bora ni maintain standard ya maisha, niwe kwenye level fulani katika upande wa lishe, akiona ni ufahari, kumbe ndio kujimaliza. Karibu sana uweze kuzungumza na wanaotusikiliza na kutufuatilia kuhusiana na lishe.
Asante, asante. Labda mimi ni shauri tu kwamba kwanza kila mmoja wetu ajue kwamba katika rasilimali anazozimiliki,
Ndio.
rasilimali muhimu kuliko zote ni afya yake, kwa sababu afya ndio inayokupa uwezo wa kutafuta hizi rasilimali zingine, na afya ikiingia kwenye mgogoro, hizi rasilimali zingine zitaisha.
Moja kwa automatic.
Automatic katika zile jitihada za kujinusuru. Sasa suala la afya, suala la siha sio suala la mchezo mchezo. Ni suala la kutembelea vidole katika kulilinda. Sasa kama nilivyosema hapo awali, huwezi ukategemea kipindi kimoja kama hiki kiweze kutosheleza yale mahitaji yako ya kujua.
Kiweze kutosheleza katika elimu na kujengea ufahamu.
Lakini vyanzo viko vingi vya kuweza kujifunza kwa yule mwenye nia.
Ndio.
Yule mwenye nia, kwa sababu hata sisi wote tumejifunza huko huko.
Ndio.
Na bahati nzuri, dunia kadri inavyozidi kuwa kijiji, gharama za kujifunza pia zinapungua.
Zinakuwa nyepesi.
Sasa hivi kuna, kwa wanaojua Kiingereza, kwa Kiswahili bado tuko kwenye matatizo, lakini kwa wanaojua Kiingereza kuna vyuo vingi sana online vya bure, yani unasoma bure kabisa.
Bure kabisa.
Ile certificate ndio utainunua kama unaitaka.
Lakini kama umeamua tu maarifa ubaki nayo tu.
Lakini kama ni elimu tu, bure kabisa, hata shilingi hutoi. Na believe it or not, elimu wanaotoa kwenye vile vyuo ina ubora kuliko hii tunayoenda kusoma katika mifumo ya kawaida. Kwa sababu hii tunayosoma katika mfumo wa kawaida, mimi nasema tu ni ufunguo tu ili wa kutafutia sasa elimu. Yaani ukienda kusoma mpaka university ukapata degree yako, sasa pale umepata ufunguo sasa wa kusaka elimu, lakini otherwise is nothing. Sasa kwa sababu kuna watu huko duniani wao wamejitolea kwa ajili ya ubinadamu, wametengeneza platform kama hizo za bure
Ndio. Unaingia unapata maarifa.
kwa wale wenye uwezo wa lugha wa take advantage ya hizo platform waweze kujifunza vitu vingi sana. Unaweza ukajifunza vingi mno, kama mtaalamu mkubwa wa mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Hamna shortcut, lazima ujue ili uweze kujilinda, kujitunza. Na nitoe wito labda kwa serikali yetu
Ndio.
kwamba ili swala la afya pia waliangalie kwa macho sio naita mawili au mangapi, lakini yani waliangalie kwa ukaribu hali ya juu sana.
Ndio.
Unajua basically mimi nitasema kama nitakuwa nimeharibu basi watanisamehe.
Naam.
Mfuko wa bima umefilisika.
Mm.
Huu mfuko tulionao wa taifa.
Ndio. Ndio.
Na actually moja ya sababu za kusema sasa hivi watu wote wawe na bima tofauti na huko tulikotoka ni katika jitihada tu za kunusuru bado uendelee kuwa na liquidity, lakini kimsingi umefilisika. Sasa umefilisikaje? Umefilisika kwa sababu wagonjwa ni wengi mno ukilinganisha na nini?
Mm.
Na ule uwezo wa ule mfuko.
Na watu
Kwa sababu unaenda unalipa tuseme 700,000 mathalan,
mm.
mwaka mzima unaenda kutibiwa gharama za shilingi milioni 3, milioni 4, milioni 5. Sasa hizo zinazozidi nani atazilipa?
Na wanaumwa ni wengi.
Naenda hospitali kaangalia walivyojazana watu huko. Yaani unapata picha kwamba hali haiko vizuri. Sasa serikali, moja ya njia bora kabisa za kwanza yenyewe ijinusuru, maana na imani huu mfuko upo mpaka leo kwa sababu anatoa ruzuku nyingi sana huko.
Mm.
Lakini wakiuachia wenyewe haupo. Sasa serikali ifikirie zaidi pia kuwekeza kwenye elimu ya afya kwa wananchi, tena kwa nguvu nyingi. Elimu ya afya ifundishwe mashuleni, elimu ya afya ifundishwe katika community level.
Mm.
Ikiwezekana elimu ya afya iwe compulsory kwa waajiri.
Mm.
Ndani ya miaka 10 kutakuwa na mabadiliko makubwa, yaani situation itakuwa imejireverse vibaya sana.
Na itaonekana
Itaonekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho wachukue hatua mapema kabla hali haijazidi kuwa ngumu. Lakini mtu binafsi ambaye ananisikiliza ajue kwamba pia afya yake ni jukumu lake pia. Asiiachie serikali. Sasa yeye mwenyewe ahangaike kujua anafanyaje.
Ndio.
Sisi tuna baadhi ya watu tuna linki nao, tuna watrain, wanatulipa, lakini tunawasaidia basically, kwa sababu kuna mambo mengi pia walikuwa hayajui wanayajua.
Mm.
Kwa mtu anaweza kuwa na shida ya namna hiyo, anaweza pia akatufuatilia, akalinki na sisi tukaweza kumwendoll katika yale mafunzo ambayo tunayatoa, yakaweza kumsaidia.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Lingine ni kwamba watu wabadilike pia kwenye mitindo mingine ya maisha, sio kula tu.
Ndio.
Moja ya sababu kubwa sana za magonjwa ni stress.
Stress.
Stress. Actually inaweza ikachukua nafasi namba 1 kuliko hata lishe.
Mm.
Sasa stress nyingi ni za kuentertain, lakini yani kuna stress ambazo haziepukiki, ziko pale, lakini nyingi ni za kuzikaribisha sisi wenyewe, za kujitakia.
Mm. Za kujitakia kwa
Sasa hili ni eneo nalo ambalo huwezi ukalizungumza kwa dakika 5, lakini ushauri wangu watu wachukue hatua kupunguza stress kwenye maisha, itawasaidia sana kulinda afya zao.
Ndio. Mm.
Lingine ni kuishi kama Mungu alivyotaka tuishi. Unajua mtu unaenda kulala saa 6 ya usiku, saa 7 ya usiku, wakati kimsingi kama
Mm. Mm. Mm.
nilivyosema awali, sisi ni day walkers. Giza likishaingia si huoni.
Mm.
Tafsiri yake ni nini? Takiwa ukalale, ukalale.
Nataka kupumzika.
Hatulali bwana, kwa sababu tumegundua artificial lights hizi.
Mm.
Kuta mtu yuko mpaka saa 6, saa 7 usiku. Asubuhi saa 11 ashaamka.
Mm.
Kifupi ni kwamba anaumiza vibaya sana mwili wake. Kwa hiyo kuna zile mambo mbalimbali ya kufanya ambayo hayana gharama yoyote, lakini anaweza akakujengea mazingira mazuri zaidi ya kuhakikisha kwamba kinga zako za mwili ziko vizuri na afya yako iko vizuri.
Inakuwa vizuri.
Naam.
Shukran sana, shukran sana ndugu yetu Juma Kilaghai.
Naam.
Allah kulipe kila la kheri bana, tumenufaika sana na uwepo wako leo hapa katika Ncha Kali Podcast.
Amin, amin, amin. Sawa.
Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, huyu alikuwa ni Juma Kilaghai ambaye ni mtaalamu wa masuala ya lishe. Leo tulikuwa naye katika Ncha Kali Podcast tukizungumza kuhusiana na lishe. Bila shaka umejifunza mengi sana sana sana. Nikushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wa Ncha Kali Podcast ya siku ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami. Nikutakie siku njema, lakini pia utazamaji mwema na usikilizaji mzuri, na naendelea kukumbusha tu ya kwamba Ncha Kali Podcast unaweza kuzipata mfululizo wa podcast zetu ambazo tumezifanya Kupitia katika chaneli yetu ya YouTube inakwenda kwa jina la ADPlus Swahili. Huko kuna mengi mengi ya kujifunza ambayo yanaweza kukunufaisha. Baada ya kusema hayo, ni kuage kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam
wa barakatuh.